Ya, tunafanya mazoezi yetu ya mwisho sasa hivi hapa CCM Kirumba. Kikosi chetu chote ambacho tumetoka nacho Dar es Salaam kuja nacho hapa Mwanza kipo kwenye hali nzuri. Wako wachezaji wana fitness ya chini kidogo kwa sababu wametoka kwenye majeraha. Nafikiri mnaweza mkaona watakuwa na special program zao, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wote wamesharejea kwenye mazoezi ya pamoja ya timu. Hali ya uwanja iko vizuri kabisa. Unajua asubuhi tulivyoamka leo tumeamka na neema kidogo ya mvua na ikanipanipa mashaka, lakini sasa hivi hali hii pichi iko safi kabisa. Mungu atujalie kheri na kesho pawe na utulivu wa namna hii, pichi iwe safi ili sisi Yanga na wenzetu Pamba Jiji wote kwa pamoja tukatoe burudani ambayo wana Mwanza, wa Tanzania, na kwa sababu ni Yanga inacheza maana yake ni Afrika nzima hiyo, burudani wanaoisubiri waipate kwenye viwango vya juu kabisa, isiwe burudani ambayo itaharibiwa alafu sababu ikawa pichi. Pichi iwe safi na kila timu ikaonyeshe burudani ambayo imeiandaa.
Kocha pia.
Hapana, sisi Yanga tumekuwa mabingwa mara nne, tumeshinda kwenye viwanja vyote vya home and away. It's true tumekuwa na changamoto ya kupata matokeo away msimu huu na ziko factor mbalimbali ambazo tulizifanya tathmini kama timu na tukaweza kuzibaini. Sidhani kama ni sahihi sana kuzirudia, lakini tulishazitoa mpaka taarifa yake kwa umma. Factor ambazo tunahisi zimetufanya tumeshindwa kupata matokeo mazuri viwanja vya ugenini. Kwa hiyo tunaamini kwenye zile sababu kwa asilimia zaidi ya 90 tumeshazifanyia kazi na kesho ni siku nyingine ya kuja kupata burudani. Uzuri sana timu inayojua mpira.
Ndio.
Yaani mimi ukiniuliza msimu huu Pamba naiweka daraja lipi? Pamba inakaa nyuma ya Yanga, nyuma ya Azam Football Club kuna Pamba. In terms of football nzuri, wachezaji ambao wamefundishwa vizuri, technical bench nzuri na wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ukiweka Yanga namba 1, unaweka Florent Ibenge ambaye hamfanyii sabu Nado sasa. Alafu namba 3 ndo anakuja Pamba Jiji. Hizo ndo timu tatu ambazo zina entertain Tanzania sasa hivi kwenye football. Kwa hiyo Yanga na Pamba ni mechi ambayo licha ya ushindani wa pointi 3 kuna quality mtakwenda kuiona. Pamba hawa national team inaitwa Tanzania, unasikia nao wachezaji wawili wanaitwa, maana yake ni timu iliyosheheni ubora. Na naamini kesho inshallah watu waje hapa, watu waje wapate burudani. Fikiri yule nani yule Moses ameshatangaza viingilio, ni watu waje wapate burudani. Yanga muda mrefu anacheza Kirumba, ni pamisi Kirumba kiukweli.
Ukiwa unazungumza kwamba ni mechi ngumu dhidi ya Pamba, Israel Patrick Mwenda anasema kwa upande wao wachezaji wao hawana pressure, wanajua namna ya kucheza mechi ngumu, lakini pia wao wanajijua kama wachezaji wa timu kubwa.
Kuna
Ya, ndio tofauti hiyo ya kuto kucheza hizo timu ukawa uko Yanga. Unafika Yanga unapokuwa daraja la juu la ubora. Ukishafika Yanga, yaani ukiona mtu kasajiliwa Yanga maana yake kuna standard amezifikia za kusajiliwa Yanga na kuaminiwa kuvaa jezi ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo hatuna mashaka na pressure ambayo ilikuwa katikati pale kidogo kwenye mechi zifuatafuatana, sasa hivi tumerelax, mambo yanakwenda vizuri na alhamdulillah mambo yetu yataendelea kwenda vizuri mpaka mwisho wa msimu.
Umekisikia alicho
Umesema wenzenu Pamba jana wametangaza kauli mbiu yao, wanasema mnafungika, kauli ambayo baadhi ya wanayanga wamepokea kama kejeli kwenu.
Sio kwanza sio kejeli Pamba kusema kwamba Yanga inafungika.
Ukiwa kama msemaji wao unasemaje?
Ni kitu cha kawaida kwenye football. Lakini Pamba watakiwa wafahamu hii sio mara ya kwanza tumecheza nao msimu huu, ni mara ya pili. Mara ya kwanza tukiwa na kocha Minuno Romain Folz walichukua chuma 3 pale Benjamin Mkapa. Timu zote nyingine 14 ukitoa Pamba zina mawazo hayo hayo kwamba Yanga anafungika. Lakini ni wakati gani unajua kwamba umeingia chaka? Ni wakati ambako refa ashapuliza filimbi yake mechi ianze. Kabla ya mechi unaweza kuizungumzia Yanga unavyotaka, ila utagundua kwamba umeingia sehemu sio pale ambako filimbi inapulizwa na mbungi inaanza. Ndio wakati ambako Yanga huwa tunajipambania kama timu kubwa tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini inshallah mambo yatakwenda vizuri na tutakuwa kwenye mood nzuri siku ya kesho. Kama wanahisi tunafungika, njia ni nyeupe, waje watufunge. Kama kumfunga Yanga ni rahisi, wakaribie. Kirumba iko tayari hapa. Na uzuri sisi Yanga tumekuja Kirumba hapa kwa hizi siku tatu, sisi hapa ndio kwetu. Na wenyewe Pamba utaratibu wanaojua.
Mmekuwa wenyeji.
Yaani Yanga tumefika hapa tayari automatic sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo tunawakaribisha Pamba waje Yanga, tuko nyumbani kwetu, waje watuonyeshe ambacho wanahisi kinaweza kuwasaidia kumfunga Yanga.
Wakati yakiendelea hayo, umecomment kuhusiana na kile alichokizungumza kiungo wa Pamba Kelvin Nashon akisema kwamba Young Africans Waje kwa discipline, watu heshimu. Umekubali?
Yes, kwanza nimempongeza Kevin Nashon, kiungo wa mpira, kiungo ambaye namhusudu sana, namkubali sana. Cha kwanza ametufundisha Yanga jinsi ya kuifunga Pamba. That's very important. Katuelekeza Yanga jinsi ya kumfunga Pamba, kwamba Yanga naombeni mje na nidhamu ndio mtatufunga. Amesema hivyo hivyo. Mje na nidhamu ndio mtatufunga. Mkituchukulia poa tutawapa surprise. Kwa hiyo imetufurahisha kuona kuna mchezaji wa timu pinzani anatuelekeza namna gani tuwafunge. Hiyo inatupa moyo mkubwa sana. Lakini tumwambie Kevin Nashon, sisi tunaheshimu timu zote, tunaheshimu wachezaji wote isipokuwa tu baadhi baadhi tu, lakini tunaheshimu timu zote na wachezaji wote isipokuwa baadhi ya timu, baadhi ya timu na baadhi ya wachezaji wanajijua wenyewe.
Nani baadhi? Nani hao?
Lakini Pamba tuna shida nao, wako safi, waje kesho, tutashuhudia mchezo mzuri. Wao wana timu nzuri na timu nzuri na sisi, mambo yatakuwa safi naamini.